Bana, jambo kubwa ambalo linazungumziwa hivi karibuni ni kuelekea mchezo wa tarehe 16 ya mwezi wa 9 kati ya vigogo wa Kariakoo kwa maana ya watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo wa ngao ya hisani, ngao ya jamii ambayo inakwenda kutufungulia msimu mpya 25-26. Tuko na mainfluencers wa Young Africans, wao wanalipi la kuzungumza kuelekea katika mchezo huo, ikiwa story kubwa ambayo inaendelea kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii ni kukosekana kwa Black Lion kwa maana ya Jonathan Sowah, striker hatari ambaye anacheka na nyavu, ni adui wa magolikipa. Wao wamepokea vipi taarifa hii na wanafajirika vipi kuelekea katika mchezo huo, ukosekanifu wa mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba? Niko na Uchebe Yanga. Uchebe, mambo vipi?
Mimi kwanza niko njema kama unavyoniona, naendelea wanasema ndevu zangu zinaendelea kunawili kuliko klabu ya Makolo.
Kuliko
Klabu ya Makolo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema leo ni siku pekee ambapo nimekutana na wewe kwa mara nyingine tuzungumze michezo. Sawa, wacha mimi nikusikilize na mimi tuwape wadau wapate kufurahi kupitia Pacific. Yes.
Uchebe, tukianzia hapo hapo, taarifa ambayo imetoka na imeibua hoja nyingi kwenye mitandao ya kijamii, ukosekanifu kwenye nyota muhimu kwenye kikosi cha Simba kwa maana ya Jonathan Sowah, ukosekanifu wake kwenye siku ya tarehe 16, ile kadi ambayo alipewa katika fainali ya CRDB, pengine ninyi mmefarijika kiasi gani?
Hakuna cha kufarijika kwa sababu mimi namuona Jonathan Sowah hata angekuwepo asingekuwa na madhara.
Hatari yule kaka.
Ngoja niwaambieni, lazima tuzungumze. Mpaka anapewa kadi nyekundu pale Zanzibar kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Federation. Nini alichokifanya zaidi ya kuonyesha ile utovu wa nidhamu mpaka akatolewa kwa kadi nyekundu? Kwa Jonathan Sowah angekuwa ni hatari kwa labda kwa upinzani. Angekuwa upande wa Yanga afu Simba ndo tunacheza naye, Simba ndo angeweza kuwa na hatari zaidi. Lakini Jonathan Sowah kuwepo Simba afu akacheza na Yanga, sioni hakuna kitu ambacho kinaenda kubadilika. Ni sawa tu mimi tungekuwa tunacheza na Singida.
Ungekuwa
Ni sawa na kucheza na Singida.
Sowah peke yake angefanya kama mnacheza na Singida.
Yeah.
Unaiona itakuwa ni dabi ya namna gani ikiwa mtani anataka kwenda kufuta uteja sasa?
Mimi sioni kwamba Simba kama anakuja kufuta uteja.
Anakuja kufanya nini?
Bali anakuja kuongeza uteja.
Anakuja
Kuongeza uteja. Sisi pale kama ni dukani kwetu tunaenda kuchukua tu bidhaa tunavyotaka.
hii Simba ya Alassane Kante.
Yes, mimi nakwambia hivi, Uchebe Yanga anadhibitisha kwamba Simba ni duka la Yanga. Sisi tunachukua bidhaa vile tunavyohitaji pale Simba.
Kaka, ukijaribu kuongea na wana Simba muktaba ambao wanakupa, wanakuambia huku una Kapombe, huku una Anthony Mligo, katikati pale una Luke the Shine the Rock. Je, pale Prince Dube au huyo mnayemwita striker wenu mpya anapitia wapi?
Sasa labda sijajua, mimi naona kwamba aina mlango waliokuja nao msimu huu naona ni mlango wa matete. Sio tete unalijua?
Hebu tufafanulie kidogo.
Ulijua? Tukizungumzia mlango wa matete ni kwamba hii ni aina ya mmea ambao unapatikana kwetu kule Njombe Ludewa. Ile ni tete ambalo kwamba mara nyingi sana tunatumia labda kutengenezea milango ile ya kufungia kama miti fulani hivi. Kwa hiyo mimi ninavyoona ukuta wa Simba nafananisha na milango ya tete.
Kwa mtakuwa mnapita tu kama kadri mwezavyo.
Hauwezi kusumbua, imradi sisi tumeamua na tumedhamiria kupata matokeo kwa muda wote na saa yote, tutapata tu.
Lakini jana wamecheza mchezo wa kirafiki na wamepata ushindi bao 1-0. Ja Chazawa anakwenda kuifanya Simba iweze kushinda kwa free kick moja kwa moja ikajaa kimiani. Ushindi huu unatoa mwanga kuelekea katika mchezo wa ufunguzi ambao wamecheza mchezo wa kirafiki wakiwa katika pre-season.
Chinchas Awa amefunga goli tena jingine kwa free kick huko Misri. Na huo mchezo sisi hatujajua wamecheza na nimeona katimu kanaitwa Al-Shafis sijui. Sasa ile timu ni ligi daraja ngapi sijui. Au wewe una rekodi yake?
Nasema anacheza ligi kuu.
Hakuna kitu kama hicho, asikudanganye. Asikudanganye. Under 20 waliwapiga NP under 20 waliwapiga 4-3. Waliwaambia kwamba tumepigwa. So walikaa kimya mpaka NP walipopost. Umenielewa? Tena na balozi wa Tanzania alikuwepo pale anashuhudia. NP under 20 na mfunga nani? Simba. Hawakupost. Haya, kuna matokeo walipigwa 6-2. Hawakuposti na hawakusema. Walipigwa 7-2. Hawakuposti hawakusema.
Zote hizo
Zote rekodi tunazo.
6-2, 7-2.
6 7-2, 6-2, 4-3, ila wanaposti magoli ya upande mmoja ambayo Bajabiri pamoja na nani?
Jonathan So, Black Lion.
Jonathan So. Wakipata magoli wanapost. Lakini pia jana ndio mnasema nani?
Chazi ya huwa.
Jinches Awa. Jinches Awa amecheza mechi si chini ya 2 na Yanga. Ameambulia kupata hata goli moja wapo kwetu?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo ni tunaita kwamba ni nyuki wa mashineni, hana madhara dhidi ya Yanga. Na
Unaona utakuwa mchezo wa namna gani sasa?
mimi niseme tu kwamba mchezo ambao unauona tunaoenda kucheza na ngao ya jamii dhidi ya Simba tarehe 16, sisi Yanga ni tayari tumeshakuwa mabingwa.
Hii Simba ya Yusuf Kagoma kwenye eneo la katikati.
Hata angekuwa anakata vipi, licha tunavyomwambia ngao huku robo finali ya Chani, kata kata tumekupa majukumu.
Kata kata.
Lakini akikutana na Yanga anajua hii ndio father ya mpira. Ndio father ya mpira.
Una maana gani?
Anaheshimu na kutii mamlaka. Umenielewa? Kwa mimi nachokiona kwamba labda kwa sababu ya ukubwa tulionao kuzaliwa 35 na 36 ndio inaleta kama msisimuko wa dabi. Lakini kiuhalisia Simba na Yanga sasa hivi sio dabi.
Sio dabi.
Sio dabi, labda tunaweza tukasema ni Yanga na Azam, kwa sababu la ya dabi tunavyozungumzia dabi au utani, nikupe ni unipe, nipe nikupe, huo ndio utani.
Dabi ni ipi sasa? Kama unaikataa dabi.
Sisi Azam wanatufunga tunamfunga. Umenielewa? Tunamfunga anatufunga. Sisi tumekuwa mabingwa mara 4 mfululizo, tumempiga mara 5 mfululizo huyu wa 36. Lakini Azam sijafanikiwa kumpiga nje ndani. Hiyo biashara imekuwa ni ngumu. Yeye hataki kuwa mteja kwa mtu. Kwa mimi ninachoweza kusema kucomment, Simba tarehe 16 anakuja kuachia duka, sisi tuchukue bidhaa zetu.
Kama unaziona ngapi hivi?
Mimi nikitazama kila nikilala nikiangalia kwenye runinga naziona zile tatu.
Unaziona tatu.
Tatu zile.
Nipangie leo kikosi ambalo hata wana Simba wanaweza wakaogopa hivi sasa kusema huenda tusitokee Benjamin Mkapa kwa hiki kikosi ambacho umeweza kukiorodhesha na kukiweka bayana. Endapo labda kama Uchebe unaona kwamba kikosi hiki mwalimu akiingia nacho, mimi simuoni mnyama akiweza kufurukuta.
Nikianza hapa golini na Diarra, nikija hapa na Kibwana, nije huko na Zimbwe Junior, nije na Ibrahim Bacca, nije na Jobu. Ukuta wa maana huo.
Mtu wa maana sana.
Kama walisema ukuta wa Yeriko, huu ni mlima Kilimanjaro.
Bana.
Umenielewa?
Tuendelee tu.
Tunakuja hapa kati, umenielewa? Tunamsimamisha Duke Abuya au tunaweza tukamweka Bala Konde Musa.
Balaa kote kote.
Umenielewa? Tunaweza tukamweka Musa Balla Conte akasimama Mudathir Yahya, tukampeleka Max Nzengeli.
Pia Mbappe
Umenielewa? Tukampeleka huku Pacome Zouzoua, Pedo, mwamba mwenyewe.
Edo hatari sana.
Yani kuna wakati kupitia vitu anavyovifanya Pedo, Pacome Zouzoua, Lionel Messi mwenyewe anampigia simu, anamwambia kuna vitu nataka nichukue kutoka kwako. Umenielewa? Kuna vitu nataka nivichukue kutoka kwako.
Kutoka kwako.
Messi tunamjua.
Hujamaliza hiyo line up.
Ndio maana nakwambia.
Yes.
Sasa tunakuja hapa. Umenielewa? Tumsimamishe Lassine Kouma, tuje tumsimamishe mwamba mwenyewe, tuchague sisi. Tumweke Andy Boyeli, tumweke Mwana Mfalme au Clement Mzize.
Boyeli mwana mfalme au Last born wa taifa.
Tena huyu muite mabilionea.
Bilionea.
Ndio mchezaji ambaye sasa hivi anatazamwa kwa mabilioni.
Kwa hiyo unataka kuniambia kikosi hichi mnyama atoki siku ya tarehe 16 mnakwenda kuweka ngao kabatini tena?
Sasa wewe laptop iliyokuwa inahifadhi material admin ndo alikuwa anatumia kupost, kasha kuja nayo huku namba 3.
Una maana gani? Nani huyo? Nani?
Kiongozi, yani timu inapoteza kiongozi kirahisi.
Wanasema wanaondoa wazee wote wanaopeleka kwenda kuchukua NSSF. Anthony Mligo tayari mashine kutoka pale Namungo, kijana ambaye amecheza kwa performance kubwa msimu uliopita, ametua kwenye viunga vya Msimbazi na atakwenda kukiwasha barabara, damu bado ya moto ile.
Mimi nachoshukuru Anthony Mligo kuja Simba, anaenda kuitangaza Njombe ipasavyo. Kuja Simba anaenda kuitangaza Njombe ipasavyo, lakini sio msaada kwa Simba.
Anaenda kutangaza?
Njombe ipasavyo sio kuwa msaada, umenielewa?
Sawa.
Anthony Mligo ungemwambia masuala ya vipalila angeweza kukuelewa.
Lipi neno lako la mwisho na wasaa wako kwa wananchi, wanachama na mashabiki kwa ujumla mara baada ya siku ya mwananchi pia kutangazwa? Itakuwa siku ya tarehe 12.
Hiyo ndio siku ambayo tunasubiria kama taifa lazima lipate kutikisika tarehe 12 Septemba, kwa sababu ndio siku pekee ambayo kila mmoja anaenda kuangalia Yanga amefanya usajili wa kibabe kiasi gani. Umenielewa?
Ndio maana tukawatanguliza ndugu zetu tarehe 11 watambulishe vitu vya mkopo.
Tarehe 10 itakuwa.
Tarehe 10 wamerudisha nyuma tarehe 10, lakini najua atapiga tarehe 11.
Ilikuwa ni tarehe 10.
Najua hawakwepi, tarehe 11 lazima atapiga.
Ungependa kuweka nukta na lipi sasa kwa wananchi ambao wanakufuatilia hivi sasa?
Yanga champion 2025-26.
Kaka, umegeuka jezi.
Mimi nasema hivi, Yanga champion 2025-26.
Labda Yanga kwa Kiswahili?
No.
Kwa Kiswahili?
Tayari umeshasema Yanga.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ndio msemo wake.
Yes, Yanga Na wachanganya.
Unazungumza hivi unawachanganya.
Okay, sawa. 2025-26 Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. No one.
Hizo kauli wanaogopa.
Unajua watu hawakujua vizuri sana ule wimbo ulioimba No One Can Stop Reggae. Ule wimbo ulikuwa special for Yanga.
Special?
For Yanga kwa namna gani hawezi kuzuiliwa namna anavyohitaji ubingwa. Umenielewa? Kwa hiyo no one can stop Yanga to be the champion.
Shukrani sana huyo.